Mbunda.
Beatrice Mbunda.
Mbunda. Natokea Gongo la Mboto.
Ehe. Ndiyo, Mungu amekufanyia nini bibi?
Mungu siku ya Jumapili nilitoka nyumbani vizuri, nikafika maeneo ya machimbo, nilitembea kwa mguu.
Ndiyo.
Kuna kitu kiliingia chini ya unyayo wangu, kikawa kinakuja kwa juu. Mguu niliuvuta kutoka machimbo mpaka hapa kanisani. Nikafika kanisani hapa, mguu unapasua, mguu una joto. Baada ya maombi kumaliza na kila kitu, nikamwona baba hapa. Kumuona akaniombea, nikamweleza akaniombea. Sasa tangu siku ile mpaka leo mguu wangu umepona.
Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Mungu amemponya bibi jamani. Mungu akubariki sana bibi. Ndiyo binti, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Justina Pasco Mwanja, natokea Temeke Chang'ombe.
Ndiyo, Mungu amekufanyia kitu gani?
Tulikuwa na bahasha ambayo ilikuwa na dokumenti za mirathi.
Ndiyo.
Tulikuwa tunatuma kwenda Dodoma, kuna mtu alikuwa anatupokelea ili atuwasilishie hapa makao makuu ya polisi.
Ndiyo.
Sasa kwenye kutuma sijui ikawaje, huyo ambaye alipokea akawa ametuma, huyo ambaye alitakiwa kuchukua kule akawa amepitisha siku mbili kwenda kuchukua hizo document, akiwa na uhakika ya kwamba zitakuwa zimefika kwa usalama na zipo pale ofisini. Sasa siku aliyopata nafasi, maana alikuwa amebanwa na kazi, akaenda kuzichukua. Baada ya kwenda kuzichukua akazikosa. Tumezitafuta hizo documents karibu wiki imeisha. Sasa ile Jumapili nikaja kanisani, maombi yangu yote yani ilikuwa ni kupata zile documents, maana tumetumia ni gharama nyingi kuzi prepare ni mpaka kufikia hapo tulipofikia na kuzituma zile zinakuja kupotea. Mimi nikasema Mungu, haiwezekani. Ili jambo na ukabidhi wewe na wewe ndio utakayefanya na zitaonekana. Ndipo mtumishi siku ile akasema yeyote mwenye shida yoyote aseme. Ndipo nikasema, nikamwambia Mungu nahitaji hizo documents zipatikane. Na siku hiyo hiyo kanisani kwenye maombi hapa, kumbe nilikuwa napigiwa simu, nilikuwa nimeweka silent sikuisikia. Nilipotoka nikamuuliza vipi, akaniambia hizo documents zimeonekana. Kuna
Haleluya! Wangapi mnamkumbuka huyu binti? Karibia kanisa zima jamani. Siku hiyo hiyo baada ya maombezi.
Ndiyo.
Siku hiyo hiyo anapigiwa simu zimepatikana. I say, jamani mnamkumbuka lakini? Mnakumbuka na unabii wake? Tulimwambiaje? Anazipata. Mungu ameshatenda. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Ninaomba unisikilize kwa makini kabla hatujaendelea.